Mwanasheria wa KMC Chief Said amesema kuwa kiungo Awesu Awesu bado ni mchezaji wao halali na ni kwamba Simba wakimtaka warudi mezani kwa mazungumzo akiwa na shilingi milioni 200. Said ambaye ni mjumbe wa bodi ya timu hiyo aliyesema hayo Agosti 10 muda mchache baada ya kumalizika kwa kikao cha kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, ambapo amekiri kwa sasa wanasubiri uamuzi wa kamati hiyo. Lakini ukiachana na lile sakata la Lameck Lawi aliyekuwa Coastal Union aliyetimka kwa sasa kwenda KAA ya Genk pale Ubelgiji, inaelezwa pia nyota watatu wapya waliosajiliwa Simba akiwemo Jumaa Awesu, Yusuf Kagoma na Valentino Mashaka wameuponza wekundu wa Msimbazi kwa kuburuzwa kwenye shirikisho la soka Tanzania, nikiwa namaanisha TFF. Sakata hilo tayari nimekwisha kuambia hapo. Kwa upande wa KMC nao pia wanadai milioni 200 ili waweze kumruhusu au waweze kukubali moja kwa moja kwamba Awesu ni mchezaji wa Simba. Lakini pia kwa upande wa Lawi tuliweza kushuhudia maneno yakiwa mengi na tayari sakata hilo pia linasimamiwa na sheria. Tuendelee kusubiri tujue ni kitu gani hasa kitakuja kuendelea baada ya kuona taarifa kutoka kwenye vikosi hivi viwili.